Na wakazi 100 kutoka eneo la Kamtonga, eneobunge la Mwatate, kaunti ya Taita-Taveta, wanaopakana na ranchi ya Choke na Kutima wametibua njama ya kuwafurusha kwenye ardhi hiyo. Mzozo wa mpaka kati ya shamba kubwa jirani na mashamba yao unatokana ama unatokota, huku wakazi hao wakilalama kuwa kuna njama ya kuwapokonya ardhi ambako wamekuwa wakiishi kwa zaidi ya miaka 40. Keith Simiyu alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Safari yetu inatuelekeza hadi kijiji cha Kamtonga, kilomita 30 kutoka mji wa Mwatate, ambapo tunawakuta wanavijiji hao wakiwa na hamaki. Sababu zao zikiwa kupinga upimaji wa ardhi hii, kubaini mipaka kati yao na ranchi ya Choke na Kutima.
Tukapita yote kimya muwa kabisa, mapenzi matupu, tumemaliza. Sasa saa ile tunaongojea title deed, ndio leo tunaambiwa kuna kiboro cha mwenzetu hapa. Je, kwani ni mwingine? Kwani Kutima kulisaliwa mwingine ama ni wale wale?
Kwa muda mrefu, kwa sababu watu wanataka kuchimba mgodi yake, watu wanataka kumnyang'anya mgodi wake, watu wanamuona yeye ni mjane, wanataka kumchukulia kiurahisi, kumnyang'anya haki yake.
Mtu nimemwamini mzuri ni mtu anaitwa Saulo na Rei, maana wamekuwa msaada katika watu wa Kamtonga. Saulo mwenyewe ametusomesha watu, ametujengea shule. Saulo mwenyewe anasaidia Kamtonga, na leo hii kuna watu wanataka kumuingilia ndani ili akaweze kufuruka watu wa Kamtonga.
Wanaomiliki ardhi wakidai kuwa wameishi kwa amani na mabwenyenye wanaomiliki ranchi za Kutima na Choke, na hakuna lalama zilizokuwa kati yao kwa zaidi ya miaka 40.
Na tayari sisi tumepakana na waya na tayari tulipakana na Mwamburi na Mwangola. Hawa watu wote walikuwa hapa na hawajatuletee maneno. Leo hii tunaletewa maneno ya kusema ati tunanyang'anywa mashamba. Serikali iangalie hiyo jambo.
Kungekuwa mzee Rei ako hapa, mzee Saulo ako hapa, tulete maneno katikati tukiwa na wao, lakini ni polisi tunapakana nao, kuna mahali tuna uhusiano.
Mwakilishi wa ranchi hizi mbili ambazo zinamilikiwa na ndugu wawili akiweka wazi kuwa hawana nia yoyote ya kuwafurusha wakazi hao, kwani ua uliowekwa hapo mbeleni ni kuwakinga dhidi ya uvamizi wa wanyamapori.
Hii waya iko ndani ya ranchi, haiko upo ndani ya mpaka wa ranchi, iko ndani ya ranchi. Kulingana ilikuwa vuta nikuvute, sisi tukaamua kwamba wacha ipite katikati, sisi hatukuwa na shida na raia. Sio hivyo, maana ingeleta kesi kabla hiyo haijawekwa. Sasa tukarudi kwa kijiji, ndio tukalala na kijiji, hata barua tuko nayo, wakaandika barua wakasema hii tumeweka temporary. In case serikali itakuwa imekuja na mambo yao, itakuwa sasa ni mambo yao.
Viongozi wa eneo hili wakitaka hatua mahususi kuchukuliwa ili mradi kuwalinda wananchi hao dhidi ya kunyanyaswa, licha ya kuwa wengi wao tayari wana hati miliki za ardhi hizo.
Kusema kuna sehemu ya Saulo pande hii, Saulo hajuko. Hata nimeshangaa ni nani ana claim hii sehemu ni yake.
Kwa hivyo hiyo mambo serikali tunaomba sana ituangalie pande hiyo. Kuna mambo ingine hatutakubaliana nayo. Hii ni moto. Mashamba kwa Mkamba, afadhali shamba Mkamba, ukinyang'anya Mkamba bibi na shamba, wewe mumemaliza.
Ni mzozo katika eneo hili ambao umezidi kuwapa wengi tumbo joto, huku wakitaka asasi za usalama kuweza kuingilia kati kuona kwamba mzozo huu umeweza kutatuliwa kwa wakati ufaao, huku pia serikali ya kaunti na serikali kuu ikiweza kuraiwa kuweza kufanya mkutano na wakazi wa eneo hili ili waweze kupata suluhu ya kudumu. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo hili la Kamtonga, kaunti ya Taita-Taveta.